Najulikana kama Heart of Lion, in short wananiita Heart. Mimi ninasema Stivo Simple Boy ameambia Willy Poze yani amegwarwa tu kidogo na Diamond akaanza kupayuka payuka kama umbwa ya kijiji.
Hey, hawa.
Sasa tunasema hivi, Poze, yani wewe, yani unagwarwa tu kidogo unaanza kupayuka payuka, yani umekosa mwelekeo. Poze ndio huyu yeye, wacha niwaambie, unaona Poze hiyo kitu yenye alifanya ni kiki. Poze alikuwa sifa zake zilikuwa zimeshuka chini, unaona? Sasa sifa za Poze zilikuwa zimeshuka chini. Sasa Poze akajua kitu yenye anaweza fanya ni hii mkutano ya ilikuwa furaha, ilikuwa inajiita furaha. Sasa Poze alijua akienda tu pale ati abishane ati ni kama Diamond amemzuilia, hiyo kitu itamuongeza maili, unaona, ata trend.
Hey, hawa.
So kwa hivyo Poze, vita ya Poze haikukuwa na Diamond, vita ya Poze ilikuwa Poze na nani? Na Zuchu, unaona.
Hey, hawa.
So Poze alisikia vibaya kuona ati Zuchu ndo anataka kuwekwa mbele yake.
Hey, hawa.
Sasa sisi tunakwambia Poze, wewe yani unakuwa na wivu mpaka na mwanamke, unakuwa na wivu mpaka na mwanamke. Sasa wewe unaanza kupigana na Zuchu, unapigana na Zuchu ya nini? So kwa hivyo sisi tunasema hivi, hata nimekuja kuona tena nini, PK Salasya. PK Salasya ameingilia wanamuziki wa Kenya, anasema wanamuziki wa Kenya hawana bidii ya kutoa nyimbo, unaona, hawana bidii.
Hey, hawa. It is a lie. It is a lie. It is a lie.
Ukiangalia Diamond akona zaidi na nyimbo 1,000.
Yes.
Hawa wanamuziki wa Kenya akishatoa wimbo moja ikihit, anaenda kukunywa pombe na malaya, anaenda kulala na mashuga mami.
Hey. Hey, hawa.
Yani hawa wanamuziki wa Kenya, yani mimi ninaunga PK mkono, ninamuunga kabisa. Ukiangalia wanamuziki wa Kenya, angalia mtu kama Guardian Angel. Sasa hii ndio huyu ameoa nyanya na mzidi miaka.
Hey, hawa.
Unaona? Guardian Angel ako na miaka sijui ni 25 ama ngapi. Ukiangalia bibi mwenye ako na yeye ako na miaka 60.
Hey, hawa.
Unaona? Ukiangalia mtu kama Bahati ameoa mwenye anamzidi miaka. Hao wanamuziki wa Kenya shida yao ni moja.
Hey, hawa. Yes.
Wakishapata tu pesa kidogo kwa muziki, wanaanza tu kwenda wanajaza wanawake ni kama tosti za mikate ya Elliot.
Hey, hawa.
Sasa sisi tunasema hivi, mimi ninaunga PK mkono kabisa. Hawa wanamuziki wa Kenya wamekosa, yani wamekosa mwelekeo, hawatoi nyimbo. Ukitoa nyimbo zingine hapa, kamrambe kamnyonye, kamrambe kamnyonye. Sasa unashindwa hii ni wimbo gani? Hata kamrambe wa mnyonye sijui walienda wapi.
Hey, hawa.
Ingine naye ikatolewa hapa, sijui ilikuwa inasema nini. Ati yani ukiangalia hao wanamuziki wa Kenya wajilaumu, waache kulaumu wanamuziki wa Tanzania. Angalia ukiangalia mtu kama Mbosso. Mbosso ako na bidii, anatoa nyimbo. Rayvanny ndio huyo. Hata nimeshangaa naona mtu kama Willy Poze anatukana ile wimbo amefanya na Rayvanny kolabo, anaitukana takataka, atitoa hiyo takataka.
Hey, hawa.
Can you imagine? Amefanya kolabo na Rayvanny, lakini anakuja anasema toa hiyo takataka hapo Fra City.
Hey, hawa.
Wacha tukwambie Poze, bwana, kiburi ijapo kiburi ipo aibu, na ndio kwa maana utazidi kupitia aibu.
Hey, hawa.
Utazidi kupitia aibu. Ukiona yani Poze, hata mimi nasema wenye anatetea Poze ni kama wamechanganyikiwa, kama hata Khaligraph amekataa kumtetea.
Hey, hawa.
Mimi hata nimekuja kuona nani? Nimekuja kuona huyu BN wa Sauti Sol ana lecture Poze, anamlecture vizuri sana.
Hey, hawa.
Kwa hivyo kuna yani wasanii hawajafurahia na Poze. Kwa hivyo Poze, tabia yako imeshalipuka. Poze alikuwa anatafuta njia ya kutrend.
Hey, hawa.
Na ukiangalia sasa hii Poze anasikia raha maana na trend. Unaona? Maana alitumia tu kiki, akatumia hii nafasi yenye Diamond alikuja. Mimi nakwambia we Eric Omondi. Eric Omondi, chenye tunakwambia wacha kwenda kutetea Poze. Tunakwambia Eric Omondi, wewe tutakukujia. Asante.